Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Yes, nadhani watu wengi sana watakuwa wanakiona kitu ambacho kinaendelea kwenye ukurasa wa Instagram katika akaunti ya Lavalava, akaunti ya Diamond Platnumz na baadhi ya watu wengine ambao wanatokea katika Wasafi. Ni kwamba imekuwa ni wakati ambao wanaonekana watu wa Wasafi kama kuposti posti sana picha ambazo zinamhusu Lavalava, na Lavalava naye pia ni mtu ambaye anaposti sana picha akiwa studio kama akiwa anarekodi hivi, lakini pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaonekana sasa hivi kuposti picha.
Yeah.
Jana tumeona alikuwa aliposti video clip ambayo ikimuonyesha anaendesha gari, lakini kuna wimbo wa Lavalava ambao unapiga pale chini.
Yeah. Ndio.
Ukumbuke kwamba mwanamuziki Lavalava ni mmoja kati ya wasanii ambao mara nyingi sana huwa wanakuwaga kimya, na watu wengi sana huwa wanauliza ukimya wako unatokana na nini, ikiwa baadhi ya wasanii wenzie wa WCB Wasafi wanatoa ngoma kila siku, na inakuwaje Lavalava anakuwa kimya ikiwa ana uwezo mzuri, ana uwezo mzuri wa kuandika?
Ndio. Ndio. Yeah.
Kitu gani ambacho kinamfanya Lavalava anakwama wapi?
Mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana, hivi Lavalava mbona anakuwa kimya sana sometime hawasikii ngoma zake, na ni nini ambacho kinamsibu hasa?
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya interview alikuwa analalamika sometime, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, alikuwa analalamika sijui nini, sijui mashabiki sijui wanataka afanye nini ili wamkubali, au kama unakumbuka kuna interview moja akawa analalamika sana.
Yeah.
Lakini issue ni kwamba kwa nini Lavalava anakuaga kimya sana? Kwa sababu tumeona kazi yake ya mwisho ilikuwa ni kazi ambayo alitoa ilikuwa ni muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi Lavalava tena tunaona anapostiwa postiwa sana.
Yeah. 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 Yeah.
Jana kwenye Insta story ya Diamond Platnumz aliposti ki short clip fulani hivi ambacho kikionyesha kwamba wimbo wa Lavalava unapigwa na kusema kwamba Diamond Platnumz ana appreciate kwa anamkubali sana, umeona?
Yeah. Yeah.
Labda utegemee Lavalava kuna jiwe jingine linakuja tena.
Yeah, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kumpa stress kubwa sana Lavalava Mr.
Yeah. Yeah.
Love Bite ni kitu ambacho mashabiki wengi sana walionekana kama kumzozazoza hapo katikati kutokana na jinsi style yake vile ambavyo anaimba.
Yeah. Yeah.
Watu wengi wakimwambia kuwa kama abadilishe style vya kuimba ili mradi aweze kwenda na alama za nyakati vile ambavyo zinaenda.
Yeah.
Lavalava tulimuona alikuja akabadilika kidogo kwenye wimbo ambao remix yake alifanya na Rayvanny Tekenya.
Yeah.
Wimbo kidogo ambao alionekana kama kuchange kidogo style hivi.
Yeah.
Lakini hapa katikati tunakuja kumuona Lavalava tena ametulia tena.
Ndio.
Nakumbuka ulizungumzia nyimbo ya mwisho kutoa.
Yeah, ndio.
Wimbo wa mwisho kutoa ulikuwa ni wimbo wa Corona.
Yeah, ndio.
Lakini sidhani kama ulikuwa ni wimbo serious sana.
Yeah.
Lavalava ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuja kwa kasi sana. Watu walitegemea kumuona Lavalava akija kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi ya vile watu ambavyo walitegemea.
Ndio, ndio.
Tumeona kama ukumbuke kwamba Lavalava alitangulia kuingia WCB kuliko Mbosso Khan.
Ndio.
Lakini unavyoangalia kwa ukaribu zaidi unaona kama Mbosso ana mafanikio makubwa zaidi kuliko Lavalava katika mziki wake. Unaona kama Mbosso amepiga hatua sana kuliko Lavalava vile katika mziki wake.
Yeah.
Lakini ujue kwamba Lavalava ametangulia kuingia Wasafi, Mbosso amemkuta Lavalava.
Ndio. Yeah.
Lakini sasa hivi tunaona kwamba mwanamuziki kama Mbosso ana mafanikio, anaposti nyumba nzuri, anaambia nyumba yake, anaposti magari mazuri la wazazi wake kawafanyia hivi.
Ndio. Yeah, anakuwa na mafanikio sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vitu hivi watu hawavioni kwa mwanamuziki kama Lavalava, ikiwa yeye ndo mtu ambaye ametangulia pale.
Ndio.
Unahisi kitu gani ambacho Lavalava kinamkwamisha mpaka kutokufikia yale malengo ambayo ameafikia Mbosso ama wasanii wengine wa WCB, ikiwa ana muda mrefu sana ndani ya Wasafi?
Ndio. Hapo ni pagumu sana. Vile si ni kazi. Unajua Mbosso anatoa kazi nyingi zinakubalika na watu, umeona?
No.
Na Lavalava sio kwamba hatoi kazi, Lavalava anatoa kazi, lakini ile ukiangalia kukubalika kwa watu, Mbosso anakubalika sana na watu.
Yeah.
Kazi anazozitoa, mashairi, unajua Mbosso anateka sana mioyo ya watu kuliko Lavalava.
Ndio.
Mimi naweza kusema hicho.
No. Ndio.
Ni kazi, unajua Mbosso anatoa kazi ambazo zinakuwa katika jamii zinakubalika kuliko Lavalava, umeona?
Ndio.
Mimi naona ni hicho tu.
Yeah.
Yeah.
Na sasa unahisi kwa sababu kipindi anakuja Lavalava alikuwa moto sana.
Alikuwa fire sana.
Lakini ukiangalia style ambayo anaimba Lavalava na anaimba Mbosso, sio kama ni vitu ambavyo vimetofautiana sana.
Yeah. Yeah, yeah.
Ni vile vile ukiangalia style kama zinaenda kufanana hivi, lakini Lavalava hapati nafasi kubwa sana.
Yeah.
Kama ukumbuke kwamba
Kwa hiyo unataka kuniambia Lavalava hana promo ya kutosha au?
Mimi nahisi kuna kitu fulani, unajua kikubwa sio promo, kikubwa ni ufanyaji kazi.
Yeah. Yeah.
Tumeona kazi za Mbosso vile ambavyo huwa anatoa kazi zake.
Yeah.
Tumeona Mbosso wakati anaingia kwanza alitoa kazi nyingi mfululizo sana, watu wakatokea kumwamini hapa katikati.
Yeah. Ndio. Yeah, yeah. Kumwamini sana, ndio.
Na kitu ambacho nahisi kimemkwamisha Lavalava labda kudelay kutoa kazi, kwa sababu watu wanakuamini pale ambapo wanasikia kazi zako vile ambavyo zinakuwa.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah.
Lakini tujue kwamba Lavalava ameshindwa kufika kwenye malengo ambayo ya wasanii wengine wa WCB.
Yeah.
Kumbuka kwamba sasa hivi unapomzungumzia Mbosso ni mtu ambaye ameshaingia kwenye tuzo za msanii chipkizi bora barani Afrika.
Yeah. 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 Kweli kweli.
Sikosei kwa mwaka juzi, kitu kama mwaka juzi, mwaka 2018.
Ndio.
Kuingia kwenye tuzo pia ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa mwanamuziki kama Mbosso. Lakini pia Mbosso amekuwa mwanamuziki sasa hivi anaenda baadhi ya nchi kama yeye na anafanya show kama yeye. Tumeona mara nyingi sana anaenda Mayotte, anaenda Kenya, anaenda Morocco, anafanya show yeye kama yeye.
Ndio. Ndio.
Lakini pia alienda hata Oman, ameenda kufanya show jukwaa moja na kina Wizkid, Mbosso.
Ndio. Ndio.
Lakini Lavalava ni mara chache sana, ama sikumbuki ilikuwa ni lini kumuona Lavalava ametoka nje ya mipaka ya Tanzania kama yeye kwenda kufanya show.
Ndio. Kwa hiyo
Sasa sijaelewa ni kitu gani ambacho kinamkwamisha Lavalava katika hiki.
kuhusu swala hilo mimi kuzungumzia itakuwa ni ngumu kwangu kwa sababu unajua vitu kama hivi hapa management wenyewe ndio huwa wanapanga.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu ukiangalia management ndio huwa wana plani zote za wasanii wao. Umeona?
Yeah.
Ukiangalia hata Diamond Platnumz kufanya show nje ni management inakaa inakuwa inachagua wapi aende wapi asiende. Maybe tuone kwa upande wa management, labda kwa upande wa Lavalava kidogo labda huwa hawamwangalii sana, kwa sababu ukiangalia issue ambazo zinatokea kwenye lebo ni management wanapanga. Kwa hiyo maybe zile booking zote ambazo huwa zinakuja, umeona, management wakiangalia wanaona hapa msanii yupi atafaa, hapa msanii yupi atafaa, kulingana na booking ambazo zimekuja zinataka msanii yupi. Maybe mimi nizungumzie ni hivyo tu yani.
Yeah.
Yeah.
Lakini tutegemee kwamba, tukumbuke mwaka jana Diamond Platnumz katika kitu ambacho alikizungumza ni kwamba mwaka huu kutakuwa na EP ya Lavalava.
Ndio.
Labda kitu ambacho nataka kukiona hapa ni kwamba labda hii Lavalava kuposti picha hivi na Diamond kuposta baadhi ya clip ambazo zinamhusu Lavalava, labda ni ile ujio wa EP ya Lavalava ambayo Diamond aliwahi kusema kwamba kuna EP ya Lavalava ambayo Lavalava alikuwa amejifungia anaiandaa, labda ndo ukimya wake ambao ulikuwa uko humo kwa ajili ya kuandaa hiyo EP.
Ndio, ndio.
Labda tutegemee kuona Lavalava akija kivingine zaidi sababu ya hizi vitu ambavyo huwa vinaandaliwa. Lakini pia chingine ni kwamba Diamond alifungua kuwa kuna nyimbo ambayo Lavalava amemshirikisha Diamond Platnumz.
Yeah. Ndio.
Labda ni harakati za kuitoa hiyo wimbo ambao Lavalava amefanya na Diamond Platnumz, kwa sababu tukumbuke kwamba Lavalava tangu aingie Wasafi, wimbo ambao amefanya na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, kati ya Lavalava na Diamond sidhani kama upo, lakini upo ambao walishirikiana na Diamond Platnumz, Lavalava na Mbosso ambao kwa unajulikana kama Jibebe, lakini pia kwenye Zilipendwa pia walikuwepo wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nyimbo ikiwa hii kama ambavyo inasemekana kuwa Lavalava atakuwa na Diamond Platnumz itakuwa ni wimbo wa kwanza nahisi, na itakuwa nyimbo nahisi ambayo itamfungulia milango mingi zaidi.
Ndio, ndio. Yeah, itakuwa ndo mingi, yeah, of course ni kweli. Ni kweli. Hiyo promo nahisi maybe tutegemee kuna ngoma ambayo inakuja Lavalava na Diamond Platnumz, lakini issue ni kwamba hatuelewi kuna nini, lakini issue ni kwamba goma linakuja.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yaani ukiona viashiria kama hivi hapa, Lavalava na post akiwa studio, akiwa location sometime, yani hapo ni dude linakuja.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa sijajua sasa itakuwa akamshirikisha Diamond Platnumz au atakuwa amemshirikisha Rayvanny au Mbosso.
Yeah.
Sasa bado hatujajua kwa sababu tumeona na Rayvanny yupo kimya, akatoa tangazo tu ili hapa, lakini azidi kusumbua, lakini alikuwa kimya Rayvanny.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa hatujajua ujio wao mpya utakuwa nini, na ijulikana kwamba WCB ni watu ambao wana plani kubwa sana, malengo makubwa, alafu kazi zao wanazifanyia kwa makini sana. Umeona, maybe tutegemee Lavalava kuna kitu ambacho anakiandaa kuhusu na management yake, wanaweza kakiweka maybe kushirikiana na Diamond Platnumz kutoa nyimbo au Rayvanny au Mbosso. Sasa hapo hatujajua, lakini issue ni kwamba sasa hivi soon tu Lavalava anaweza akaachia ngoma kwa hivi vitu ambavyo vinatokea, na Na wewe unajua WCB hawawezagi kupost tu kitu yani for nothing.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akiposti kitu lazima kuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Yeah.
Yeah. Watu wakuwa wanasema kwamba Lava Lava style ile ya kulialia ni kama watu wamechoka nayo hivi, kama abadilishe miondoko mingine.
Unajua mi naona unajua Lava Lava nyimbo ambazo zinampendeza zile za kulialia mapenzi. Mi naona zinampendeza sana.
Yeah.
Umeona? Na ukiangalia nyimbo zake zile za kwanza kwanza zile watu ambazo walikuwa wanamjua this is Lava Lava, ni nyimbo ambazo alikuwa analia, lakini ni nyimbo ambazo watu walikuwa wanazipenda sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa naona ile style yake, unajua ukiwa na ladha fulani kwa watu afu wabadilishie, maana yake uchange ladha inakuwa kidogo inakuwa ni hai, yani unaweza ukapoteza kuna baadhi ya mashabiki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona, kwa mfano wewe unaimba leo R&B, kesho uimbe hip hop. Kidogo kuna washabiki wale ambao uliwapata ukiwa unaimba R&B utawapoteza, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo yani Lava Lava mimi naona angeendelea na muziki wake, umeona, kwa sababu kuna mashabiki ambao alipata akiwa na muziki ule ule ambao alikuwa anaimba mwanzo.
Yeah.
Yeah, mimi naona hivyo.
Yeah, Lava Lava aendelee na mziki wake kwa sababu kuna mashabiki ambao aliwapata kutokana na staili vile ambavyo alikuwa akiimba mwanzo.
Yeah.
Sasa
Alafu kuna chengine kabla hujaendelea ambacho nakiona kinapostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz amecomment gang, Bite Gang. Lukamba naye ka comment Bite Gang.
Yeah.
Kwa upande wako hiki unaweza ukizungumziaje? Diamond Platnumz anamwandaa gang mwingine au?
Yeah, hii ni kitu ambacho gang ya Love Bite ni kwamba sasa hivi imekuwa ni kawaida kama ya wasanii wa Wasafi kutumia hizi gang.
Yeah.
Kumbuka hata Rayvanny naye pia kuna kipindi alikuwa anaitwa Vanny Gang. Umeona? Lava Lava, Love Bite naye sasa hivi anaitwa Bite Gang.
Kwa hiyo nataka kuniambia
Lakini pia hata Harmonize kipindi kwa Wasafi alikuwa ameunda Konde Gang akiwa pale pale. Labda ni moja kati ya vitu ambavyo wanataka kuunda vitu vingine. Kumbuka kwamba labda Lava Lava, hukumbuka kwamba Harmonize ameunda Konde Gang akiwa Wasafi.
Yeah.
Labda tuone labda Lava Lava naye akiunda Bite Gang naye akiwa Wasafi.
Kwa hiyo kuna nini hasa? Maana tunaona wote wanaanza kutumia gang gang. What the meaning of gang? Why they using gang?
Labda wanaandaliwa mazingira na wao kuja kujitegemea na lebo zao.
Yeah, okay.
Kuja kujitegemea na lebo zao, waje kumiliki wasanii wao na vitu vyao vikubwa zaidi.
Yeah.
Na ndio maana pia wanazitumia hizi gang. Kwa sababu gang ni neno fulani ambalo ni kama kundi fulani la, umeona?
Yeah, okay. Na hiki kitu ukianza ukiwaza sana unaweza ukagundua kuna kitu fulani ndani ya Wasafi, umeona?
Yeah.
Kutumia gang maybe ni mbinu ambazo wanazo pale pale, kwa sababu tumeona tena Harmonize na anatumia gang, Konde Gang, na mpaka sasa hivi ameanzisha lebo ambayo anaita nini lebo yake?
Konde Gang, Konde Gang.
Konde Gang, lebo ambayo inazidi kukua, ametumia gang. Na tunaona tena Lava Lava anajiita Bite Gang, maana yake naye anatumia gang.
Yeah.
Kwa hiyo sasa bado hatujajua kuna nini ndani ya WCB. Na ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, tulikuwa na mazungumzo tu mafupi kuhusu Lava Lava, ujio wa Lava Lava mpya, inavyosemekana kwamba kuna ngoma mpya ya Lava Lava inaweza ika drop soon. Na bana, hii ni Top Level TZ. Kwa kutufuatilia zaidi, tafadhali bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu tunapoziachia hapa ndani ya Top Level TZ. Bana, mimi naitwa Ndoleli TZ.
Baniti Ngove Zidon.
Bye bye.
Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.